Naam, tumsifu Yesu Kristu, mpenzi mtizamaji wa Jugo Media. Ikiwa leo ni siku nyingine kabisa katika viwanja hivi vya Don Bosco Upanga, kituo cha vijana, basi nipo hapa na nimeona misa hii takatifu iliyoendeshwa hapa kwa ajili ya makatekista wote jimbo kuu la Dar es Salaam. Ninaye katekista moja, atajitambulisha anaitwa nani na anafanya utume wapi, na pia tutaweza kujua machache kutoka kwake. Tumsifu Yesu Kristu, katekista.
Milele amina.
Na wapenzi watazamaji wangependa kufahamu jina lako kamili na unapofanya utume.
Aha, kwa jina mimi naitwa Zakaria Andrea Mahajile, ni katekista wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ninafanya kazi katika parokia ya Magomeni.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa Padri Christian Likoko.
Paroko yetu ni Father Christian Likoko.
Ndio.
Kwa ujumla katika jimbo hili nimefanya kazi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 30 sasa.
Oh. Na tangu miaka 30 unafanya utume huu, ulikuwa katika parokia hiyo moja au kuna baadhi ya parokia ulipitia?
Hapana, utume wa ukatekista nilianza parokia ya Msimbazi wakati ule kigango cha Vingunguti mwaka 87.
Ndio. Ndio.
Baadaye 88 mwanzoni nilipelekwa chuo ni Mgazini Songea huko kusoma 89, 90 nikamaliza, nikarudi tena parokia ya Msimbazi kigango cha Vingunguti wakati ule.
Ndio.
Kwa hiyo nilifanya kazi kutoka chuo, nilifanya kazi mwaka mmoja 91 nikahamishiwa parokia ya Mafia.
Oh.
Kwa hiyo nilifanya kazi pia parokia ya Mafia kwa muda wa miaka 7, na baadaye mwaka 97 mwishoni nikahamishiwa parokia Magomeni, mpaka sasa bado nipo Magomeni.
Hongera sana kwa utume huu.
Asante, asante, nashukuru.
Kuna swali moja pengine wengine wangependa kufahamu, tunaposema katekista ni nani? Ni mtu wa aina gani katekista?
Katekista, tuseme labda katekista ni neno linalotokana na neno msingi katekesi. Katekesi maana yake ni mafundisho kuhusu Mungu, katekesi.
Ndio.
Sasa mtu anayefundisha mafundisho ya Mungu ndo katekista, lakini kitabu kilichoandikwa mafundisho hayo kuhusu Mungu kinaitwa katekisimu.
Ndio. Ndio. Katekisimu, ndio.
Lakini pia mwanafunzi anayefanya mafundisho haya ya dini anaitwa mkatekumeni.
Katekumeni.
Ndio.
Oh.
Yeah.
Kwa maana kamili ya neno katekista
Katekista ni mwalimu wa mafundisho ya dini.
ambao mafundisho hayo ndio katekesi.
Katekesi na mwanafunzi mkatekumeni.
Aha. Katekumeni.
Ndio.
Aho. Basi tunashukuru sana kwa kututoa kidogo kwenye ili wimbi la giza kidogo, maana wengine wanadhani katekista labda ni paroko.
Hapana, paroko ni padri, lakini uparoko ni cheo kwa sababu yeye anakuwa msimamizi wa parokia.
Ni ndio.
Paroko kwanza lazima awe padri, alafu anapata huo usimamizi wa parokia kumwakilisha askofu wa jimbo katika parokia ile.
Ndio. Na leo makatekista wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam mmekutanika hapa Don Bosco Upanga, kituo hiki cha vijana.
Ndio, ndio, ndio.
Ni nini hasa au lengo kubwa la kukutanika huku makatekista wote ni nini?
Aha, leo wakubwa wetu kulikuwa na idara mbili katika katekesi, kulikuwa na idara mbili ambazo zinafanya kazi moja. Leo waliamua kutuunganisha. Maanake kuna walimu ambao wanafundisha shule za dini, wanafundisha dini shule za sekondari ambao kimsingi wanasimamiwa na kituo hiki cha Don Bosco. Maana mkurugenzi wa Don Bosco ndio alikuwa anasimamia wale walimu wote wanaofundisha dini na maadili shule za sekondari. Na mkurugenzi wa makatekista alikuwa anashughulika na makatekista wanaofundisha dini shule za msingi na pia kwenye maparokia na pia kwenye maparokia. Kwa hiyo wakubwa hawa wamekutana, wameamua kuunda idara moja ambayo sasa itawaunganisha makatekista wanaofundisha dini shule za sekondari, makatekista wanaofundisha dini shule za msingi na wale wanaofundisha madarasa ya komunyo ya kwanza, kipaimara na nini kwenye maparokia. Kwa hiyo leo ilikuwa rasmi sasa kuunganisha idara hizi mbili ziwe idara moja ya katekesi jimbo.
Na kwa upande wako nini maoni yako baada ya kuunganishwa kwa idara hizi zote mbili?
Maoni yako ni yapi kwa muungano huu ambao leo umefanyika?
Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Jimbo letu linakuwa sana, lina waamini wengi na parokia nyingi zinaendelea kuzifunguliwa, na kwa mfano kuna parokia 126 hivi, na bado kuna parokia teule zaidi ya 10 na 20. Kwa hiyo unaona ukubwa huo, upana huo, wingi huo, upana wa kazi, uwanja mpana sasa. Kwa hiyo lazima kuwa na nguvu ya pamoja kuliko kutawanya tawanya nguvu kwenda huku kwenda huku. Kwa sababu kwa kweli tulikuwa karibu wale baadhi ya makatekista walikuwa wanafundisha dini shule za sekondari, na hapo hapo wanafundisha pia shule za msingi na mafundisho pale pale parokiani. Kwa hiyo kwenye parokia yake anaweza kuwa anafundisha shule za sekondari na shule za msingi, na wengine mafundisho ya komunyo ya kwanza na kipaimara kama wale wale. Sasa kwa sasa hivi imekuwa rasmi zaidi, rasmi zaidi.
Nikushukuru sana Katekista kwa muda ulionipa.
Asante, asante, nashukuru.
Basi Mungu akubariki na utume huu.
Amin.
Asante sana. Mimi ni Daniel Anton Lengwentu.